Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa sasa mwenyekiti wa Chadema yupo ndani. Kama chama mnaathirika vipi?
Tunaathirika. Yaani tukisema kwa kuto kuwepo mwenyekiti wetu tutakuwa ni wanafiki. Tulimchagua Lissu aongoze chama kwa sababu tuliona ni mtu mwenye uwezo wa kukipeleka chama direction ambayo sisi tulikuwa tunatamani chama kiende kwa wakati huu. Baada ya kupita misimu kadhaa kushiriki chaguzi, hatujapata matokeo tuliyoyataka, tukaona sasa hebu tubadilishe jemedari ili aweze kutuongoza. Sasa inapotokea kiongozi hayupo, lazima mtaathirika kwa sababu zile kauli zake, namna ya uongozaji wa vikao vyake sasa haupo, kauli zake, maelekezo yake ya moja kwa moja kwa wanachama hayapo tena. Yaani kila mmoja Mungu amemuumba na kariba yake. Yaani kariba ya Lissu sio sawa na ya Heche, sio sawa na ya mzee Saidi Mzee, makamu mwenyekiti wa Zanzibar. Lissu ni wa kipekee, kama ilivyo Heche ni wa kipekee na mzee ni wa kipekee. Kwa hiyo kuto kuwepo kwa Lissu kumekiathiri sana chama. Na ikumbukwe Lissu amekiongoza hiki chama, amechaguliwa Januari 21, 22. Lakini Aprili 9, kama miezi miwili tu iliyofuata, amekamatwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu aliyeongoza chama kwa siku zisizozidi 80. Yale maono yake, dira yake, namna gani chama anataka kiende, bado alikuwa hajakaa na kumaliza vile vikao vya kukisuka chama kwenye direction mpya. Lakini alikamatwa ndani ya siku hata 90, siku 100 hazijafika. Maana mara nyingi wanasiasa huwa tunachukuaga, okay, tunakupa siku 100 za kwanza, unataka ufanye nini? Zile siku 100 za kwanza zikuisha, lakini Mheshimiwa Lissu amekamatwa na amewekwa ndani kwenye kesi ambayo haina kichwa wala miguu, na ndio maana unaona hata kesi yenyewe haiendelei kwa sababu hamna kesi pale. Yaani hata wenyewe wanajua kesi haipo. Sasa wanachofanya ni kubabaisha babaisha tu, kuweka mapingamizi, kuto kutaja kesi inaendelea lini, ili mwenyekiti aendelee kuumia tu ndani. Wakidhani kwanza ni kumkomoa yeye, lakini pili wanadhani labda hiki chama kita paralyze sasa kitaanguka. Lakini tunataka kuhakikishia Lissu hatapiga magoti. Tunamjua, tunamfahamu na tunamtambua. Sio mtu wa kupiga magoti. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anadhani kwa kumweka Lissu ndani kwamba ipo siku atabadilisha misimamo yake, huyo mtu nadhani arudi akatafakari upya, sio Lissu.
Msimamo.
Lakini jambo la pili, wasifikiri kwamba kwa kumweka Lissu ndani basi Chadema tutatetereka. Hatutatetereka. Misimamo yetu ni ile ile, iko vile vile, na tutaipambania misimamo hii kuwa chama cha ukweli cha upinzani ambacho kina dhamira ya dhati kabisa ya kupambana na Chama cha Mapinduzi ambacho kimekosa uhalali kabisa, kiondoke madarakani.
Kwa maana hiyo bado mna ule msimamo wenu kwamba hamtaki maridhiano.
Maridhiano yapi? Tunaridhiana na nani? Kwa jambo lipi? Na kwa nini maridhiano wanayataka sasa hivi na sio kabla ya uchaguzi? Sisi tuliyataka maridhiano kabla ya uchaguzi, kwamba hii nchi turidhiane kabla hatujaenda. Tusiporidhiana sasa hivi uchaguzi utafanyika vipi? Tusiporidhiana sasa hivi nchi itaongozwa vipi? Hakuna aliyesikia. Akatokea kada wa Chama cha Mapinduzi wawili kwa nyakati tofauti. Humphrey Polepole alisema nchi hii turidhiane kwanza. Na hiki wanachokisema sasa hivi, maridhiano haya ambayo wanaipigia kelele baada ya huu Oktoba 29, Polepole alishasema kwamba wenzenu wanajipanga kufanya maridhiano baada ya uchaguzi, baada ya Oktoba 29. Watanzania tusikubali. Na akasema CCM tufanye maridhiano sasa hivi kabla ya Oktoba 29. Hakuna aliyemsikia. Kwa hiyo hii ni plani ilikuwepo. Na kada mwingine wa CCM Bishop Gwajima wakati anafanya press conference zake alisema ni rahisi sana Kubumba bumba na kujitangaza umeshinda, lakini ni ngumu sana kuongoza nchi ambayo haina umoja.
Haina umoja.
Hakuna aliyemsikia. Kwa hiyo hawa jamaa wamelikoroga, walinywe wenyewe.
Walindwe.
Wamefanya uchafuzi Oktoba 29. Wameua watu. Sasa wanataka sisi wakatupake damu. Hiyo kitu mpaka sasa hivi Chadema tunasema hapana, sisi hayo maridhiano hatupo tayari. Na tunaendaje kwenye maridhiano? Mwenyekiti wetu kwanza mnamshikilia huko ndani. Yaani mwenyekiti yuko ndani, alafu tuambie sisi twende kwenye maridhiano. Tuende kwenye maridhiano kwa kikao kipi cha kukaa na tunajadili ajenda ipi wakati mwenyekiti wetu hayupo? Nani anaongoza kikao kigumu kama hicho?
Makamu mwenyekiti.
Kikao hicho kinatakiwa kiongozwe na jemedari mwenyewe, sio makamu mwenyekiti. Mwenyekiti wa chama ambaye mbeba bendera ndio anatakiwa akae aongoze vikao vigumu kama hivyo. Sasa kwanza nadhani Tundu Lissu inatakiwa atoke jela.
Okay.
Alafu hayo mengine tutajadili baadaye.
Ataendelea.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.